E bana, mambo vipi? Na matumaini uko poa kabisa bwana. Hii ni listi ya matukio matatu ya ajabu yaliyokunaswa na kamera katika hospitali. Sasa wote tunafahamu kwamba hospitali bwana ni sehemu fulani ambayo kupata matibabu ili mtu aweze kupona ugonjwa wake, aweze kurudi nyumbani aendelee na shughuli zake. Sasa katika matibabu hayo ama katika shughuli hizo, basi kuna matukio ya ajabu ambayo yanatokea pia muda mwingine katika hospitali, na haya ni miongoni ambayo yameweza kunaswa na kamera. Yes, namba tatu kama unavyoona hapo, hicho ni chumba ambacho kipo kwenye hospitali. Sasa hapo kuna maachives yale kama makabati, kuna begi pale limekaa limetulia, kuna vitu ambavyo viko tu normal, yani vipo kawaida. Lakini muda si mrefu kama kuna mambo vitu vya ajabu vikaanza kutokea kwenye hicho chumba. Kama vitu vikaanza kujimove vyenyewe, yani bila kumove na mtu wala hakukaa haionekani kama kuna mtu pale, lakini vitu vikaanza kujisogeza vyenyewe, yani hamna mtu ambaye anavisukuma hivyo vitu, lakini vinajisogeza vyenyewe. Na matukio kama haya hapo si ya kawaida kabisa kabisa kabisa. Maana hata tetemeko la ardhi haliwezi kumove vitu kama hivi. Yani ni vitu ambavyo vina move kiajabu ajabu, sema kweli ni kama kishetani hivi, lakini hatuwezi kujua ni vitu gani. Mambo ya vitu kujihamisha hospitalini si mara moja wala si mara mbili, ni mara nyingi sana vitu vinatokea kama hivi, lakini yani watu wameshazoea kabisa. Tukio namba mbili la mhusu binti mwenye miaka 12 tu. Sasa binti huyu bwana alikuwa ashazoea sana kucheka na bibi yake, washaanza kucheka, kucheza, kila siku lazima awe na bibi yake. Sasa bwana, kwa bahati mbaya bibi yake siku moja alifariki. Baada ya bibi yake kufariki wiki moja, baada ya bibi yake kufariki, binti aliweza kuugua sana. Wakaenda kumlaza katika hospitali ile ile ambayo bibi yake ameweza kufariki. Sasa usiku baada ya binti yule kuweza kusinzia bana, binti yule aliweza kuota kwamba anaongea na bibi yake, wanacheka na bibi yake. Sasa binti yule aliweza kushtuka hivi akasema, bibi sasa amefariki. Mbona kama anaongea naye hivi? Alivyoshtuka hivi ile sehemu ambayo bibi yake alikuwa amehisi amekaa usingizini, alipopashika palikuwa ni pamoto na kitanda kilikuwa kimebonyea kuashiria kwamba kuna mtu kweli alikuwa amelala pale. Na kama unavyojua kama ukaa hata kwenye kochi afu ukiamka lazima kuwe kumebonya fulani hivi, ndio jinsi ilivyotokea kwenye kitanda kile ambacho alikuwa amelala binti yule. Yes, tukio namba moja la mhusu jamaa moja ambaye alikuwa anafanya kazi mochwari. Sababu wote tunajua kazi ya mochwari ni kuchukua miili ya watu ambao imekwisha fariki na kuweza kuhifadhi mule ili kuweza kuchukua na kwenda kuzikwa. Sasa jamaa huyu bwana ameweza kufanya kazi tu vizuri siku hiyo, na kesho yake akapanda gari. Baada ya kupanda gari akaanza kujipiga picha, na kupiga picha bwana, kwa nyuma yake ikatokea sura ya mtu ambaye jana aliweza kumhifadhi mochwari. Hebu fikiria unapiga picha ya leo ambayo jana yake mtu umeweza kumhifadhi mochwari, alafu kwenye picha yako namuona pale umepiga naye picha. Ni kitu cha kushangaza, si ndio? Ndivyo jinsi sasa kumtokea huyu jamani, kitu kimoja ambacho cha kushangaza na cha kutisha sana.